Nataka nikwambie kwamba ukianza kujisifia hivi, ukianza kujinenea haya, ukianza kujiona wa hivi, ex kokote alikokimbilia hatotulia, hatolala, hatosinzia na hatofanya jambo lolote mpaka leo atakupigia simu, mpaka leo atatuma message, mpaka leo atakumisi, mpaka leo atachanganyikiwa kwa ajili yako. Inawezekana muda mrefu sana umekuwa ni mtu ambaye unasubiri hiyo siku ifike, lakini leo nataka nikwambie siku hiyo ni leo. Leo ukianza kuyapenda maisha yako, ukianza kuboresha maisha yako, kujiona bora na wa thamani, nataka nikupe uhakika maisha yako yatapanda thamani. Watu walioondoka kwenye maisha yako ni watu ambao walitamani kuondoka muda mrefu tu, hata kabla hawajachukua hilo jukumu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kwenye maisha ni kutoanza kuwazuia wasiondoke, kwa sababu they have already made their mind. Wameshatengeneza mawazo yao na wameshaweka vigezo na maisha yako. Usipambane sana kuwazuia watu ili wasiondoke kutoka kwako, ila pambana sana kuzuia hisia zako kutowakumbuka. Maisha yako usipambane sana kuwalilia watu ambao wameondoka kwenye maisha yako, ila pambana sana kutowakumbuka. Nataka nikupe uhakika kwamba maisha ya hapa duniani, kile unachokishikilia kitaondoka, lakini kile usichokishikilia kitakuja tu. Inawezekana unataka sana ndoa, umeshikilia ndani ya moyo wako, hiyo ndoa haitokuja. Ukiondoa tu itakuja kirahisi sana. Nataka nikupe uhakika kwamba leo ni siku yako ya kupata jambo lolote unalohitaji kwenye maisha. Haijalishi ni siku ngapi umesubiri, leo ni siku yako ya kupata chochote. Asante sana and see you on the next lesson.